Tunaanza na taarifa kwamba zaidi ya familia 300 katika kijiji cha Kambi Mpya na Kwewi na California katika wadi za Kanamkemer na Lodwar Township, Turkana ya Kati, zimeachwa bila makao baada ya mvua kubwa kuyasomba na kung'oa mapaa ya nyumba zao. Wakazi kwa sasa wanaishi kwa hofu, wakiitaka serikali na wahisani kujitokeza na kuwanusuru. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anasimulia.
Hii ndiyo taswira kamili unakumbana nayo unapofika eneo hili la Kambi Mpya, wadi ya Kanamkemer, Turkana ya Kati. Nyumba, barabara zikiwa zimeharibiwa na mvua inayoendelea kunyesha nchini. Zaidi ya wakazi 300 wameachwa bila makao baada ya mvua kubwa na upepo mkali kuharibu nyumba zao.
Kuangalia nyumba hakuna mabati iko juu, ati mvua iling'oa. Kitu ya kwanza nikakutana na mabati kwa barabara huko penye ninaingilia. Nikashindwa kwa nitafanya nini. Nikashindwa kitu ya kufanya, hata mvua ya usiku kukuja, mimi nilikuwa nimejifunika tu nini mkeka.
Sasa sisi hatuna boma kwa saizi venye tunaishi. For example, nyumba ndio hii imebomoka, ingine mabati imetolewa, malaga ndio hiyo imebeba vitabu plus na watambulisha watu.
Wakazi wanasema wanao wameshindwa kurejea shuleni baada ya vitabu na sare kuharibiwa na mvua.
Watoto sasa wamefungua shule, wengine wanasoma mbali, wanahitaji transport, vitabu zimeenda, uniform zimeenda.
Nyumba tu inasimama, lakini ndani ni shimo ya maji. Jana ikaduru hata na watoto ya jirani wengine wakapelekwa hospitali, mzee akapelekwa hospitali.
Mvua imesababisha kuharibika kwa barabara ambayo ni tegemeo kubwa kwa wakazi wa Kanamkemer, Kanan na Kambi Mpya. Wakazi hao wanahofia hali yao ya afya, wakisema huenda kukazuka mlipuko wa magonjwa, wakiirai serikali kuwanusuru.
Kama saizi hii baridi inaweza leta pneumonia. Sasa si tunaomba kama county government ama Red Cross.
Nikiripotia TV47 ikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika kwa taarifa.